Uhali gani mwana mshike mshike viwanjani, karibu katika dakika 25 za usiku huu za kuweza kujuzana mengi ya kimichezo hapa nchini. Na moja kwa moja tuanze na NBC Premier League ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania Young Africans wameendelea kutoa dozi baada ya kuwabamiza goli 1-0 wagosi wa Kaya Coastal Union katika mchezo uliomalizika usiku huu katika dimba la Mkwakwani pale jijini Tanga. Goli pekee la wananchi katika usiku wa leo limefungwa na mshambuliaji Clement Mzize. Ushindi huu sasa unaifanya Young Africans ifikishe alama 24 ikiwa kileleni mwa msimamo wa NBC Premier League wakiwa wameshuka dimbani mara 9. Hebu tutazame namna ambavyo Clement Mzize aliwapa raha wananchi.
Maxi Nzengeli kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, anapiga pasi moja ndani sasa, Stefan Aziz. Maxi Nzengeli anautenga upande wa pili huku sasa, Jesus weka ndani kule, kwenye kamba ule mpira ni Clement Mzize anapiga utosi wa maana kweli kweli, na mpira moja kwa moja unakwenda kukaa kwenye kamba. Nilikwambia le super sub. Mashabiki wa Yanga wanachizika. Maxi Mpia Nzengeli anawanyanyua mashabiki ambao
Baada ya mchezo huo kumalizika, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi na kocha mkuu wa Coastal Union Fikiri Elias wamezungumza.
Happy for the victory, yeah. It was very tough game. I expected that. The Coastal Union defending very well, but we have the control the game, all the game. And they, even I think they don't shoot once. Our goalkeeper was a spectator. But and after we make good changes. We changed the game with Moloko and Clement Cisse. We open a little bit and we lucky they make the situation. But I'm happy with the point. In this time I get after the play Sunday against Simba, winning three points again is very good. I think Wananchi must be very proud.
Kwa namna moja au nyingine naweza nikawapongeza vijana, wamefanya kazi kubwa sana. Tactically defensive tulikuwa very much okay. Nadhani ni ubora wa kikosi ambacho wenzetu wamekuwa nacho kimewasaidia kupata matokeo, lakini tulikuwa tumeplan kabisa tucheze kwa kushambulia kutoka katikati nyuma ya watu sita wao, kwa sababu Yanga wana press na watu sita, so always wanaacha space nyuma hapo katikati ya uwanja. Hapo tulifeli kidogo, lakini mara mbili mara tatu tumefanikiwa, tuweza kwenda then tukashinda kuconvert. Kwa kweli vijana wangu wa Coast wamejitahidi kwa namna moja au nyingine, na naweza nikasema kwamba timu yetu inaendelea kupata muunganiko, inaendelea kuimprove. Occasion it was very tough and huge kwa vijana, lakini ndio ligi, lazima tuwe tayari kupokea vitu kama hivi. Naamini kabisa kadri mechi zinavyoongezeka basi kikosi kitaimarika na matokeo yatakuwa mazuri zaidi.
Kocha wa Coastal Union huyo Fikiri Elias akielezea tathmini yake kuhusiana na mchezo huo. Siku tatu baada ya kupoteza mechi ya watani wa jadi mbele ya Yanga, timu ya Simba inaingia tena dimbani kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Premier League kesho katika dimba la Uhuru dhidi ya wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Kaimu kocha mkuu wa Simba Daniel Cadena akisaidiwa na Seleman Matola anatarajiwa kuiongoza Simba kwa mara ya kwanza baada ya aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi hicho Robert Oliveira maarufu zaidi kwa jina la Robertinho kuvunja mkataba na timu hiyo kwa makubaliano ya pande zote mbili. Kuelekea katika mchezo huo, kocha Cadena pamoja na nahodha mkuu wa kikosi hicho John Bocco wamezungumzia maandalizi ya kikosi chao.
For me, I like analyze the opponent and I respect all opponent. And when I analyze the opponent, I prepare the training for the opponent.
Kwangu mimi napenda kuangalia na kumchambua mpinzani na ninaheshimu wapinzani wote. Na ninapomfuatilia mpinzani wangu huwa naandaa mazoezi kwa wachezaji kwa aina ya mpinzani huyo ninayeenda kukabiliana naye.
With the player we think is more better for that match. Not for name, not for level, not for player.
Pia kwa upande wa wachezaji siwezi sema nani atacheza kesho mpaka tufanye mazoezi ya mwisho leo hii.
Focus in this for this match. Now, I cannot say any player because we don't know. We don't know really. We don't know the player play for tomorrow. After this training, today training, maybe we can decide.
Maandalizi yetu ni mazuri kuelekea katika mchezo, na ni mchezo muhimu sana, kwa maana kuwa tunahitaji pointi 3 ili tuweze kujiwekea mazingira mazuri katika ligi, kuendelea kupambana na aliyekuwepo mbele yetu.
Lakini tunatarajia kuwa mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunaenda kucheza na moja ya timu nzuri na timu ambayo naamini nao inataka ushindi kama sisi tunavyotaka. Lakini kiujumla maandalizi yetu ni mazuri kupitia mwalimu wetu na tupo tayari kwenda kucheza kwa nguvu na kuweza kutafuta pointi tatu muhimu ambazo zitatuweka katika mazingira mazuri.
Kwa upande wa Namungo Football Club, kaimu kocha mkuu Dennis Kitambi na kiungo Erasto Nyoni nao wamezungumzia maandalizi ya kikosi chao.
Ukiangalia mechi ambazo zilizopita zilizocheza Simba 5-1, 1-1, 2-2, 2-1. Wameruhusu goli katika kila mchezo. Kwa hiyo maandalizi yetu yalianzia hapo. Katika mechi kama hizi lazima uingie na positive attitude, uangalie namna gani, kitu gani ambacho wewe kinaweza kukupa advantage. Na advantage ulikopo nayo, na nisisitiza kwa wachezaji, ni kwamba Simba anaruhusu magoli. Lazima sisi tuingie katika mchezo huu tukiamini kabisa kwamba tunaweza kupata goli na tuchukue fursa hii ya kuweza kuwashambulia. Chengine ni kwamba nyakati zingine uhitaji kuwa mbunifu sana. Angalia watangulizi wako wamefanya nini. Al Ahly, Yanga wametupa template ya namna gani ya kucheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naumiza kichwa sana wakati template tayari nishapewa. Sisi tutapita mule mule.
Katika mchezo wa mpira kila mechi ujue inakuwa na plani yake. Hizo mechi zilizopita plani yake ilikuwa ishapita, lakini kuna mechi nyingine ambayo tunacheza kesho ambayo ina plani yake. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na tunajiandaa, tunaendelea kuweza kuifanyia kazi hiyo plani ambayo tunataka kwenda kuingia nayo kesho. Kwa hiyo vijana wangu au vijana wenzangu wote wako salama na wote wako poa, wako tayari, wanatamani kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa ni kuomba uzima tu, lakini plani ya kesho na imani kubwa kwamba vijana wenzangu wako tayari, wanajeshi wapo tayari, tutaenda kufanya kazi.
Wakati huo huo, kikosi cha timu ya Namungo Football Club hii leo kimefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Uhuru majira ya saa 10 za jioni ya leo, ikiwa ni katika hali ya kuzoea uwanja ambao utatumika katika mchezo wa kesho dhidi ya mnyama Simba. Namungo Football Club iliyopo katika nafasi ya 13 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC inatarajiwa kuingia kesho kuzisaka alama tatu mbele ya mnyama Simba ambayo ina alama 18 ikiwa katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi hiyo. Mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa Namungo Football Club ilicheza Novemba mosi mwaka huu katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambako ilitoka suluhu dhidi ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya, na Simba ilicheza tarehe 5 ya mwezi Novemba ikipata kipigo cha mabao 5-1 mbele ya mtani wake wa jadi Yanga. Mara baada ya kupoteza mchezo wa watani wa jadi kwa kufungwa kwa mabao 5-1 dhidi ya Yanga, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally ameibuka na kuelezea mikakati yao kuelekea katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club, huku wakitegemea kuwakosa nyota watatu katika kikosi chao Kibu Dennis, Sadio Kanouté pamoja na Israel Patrick Mwenda kwa sababu za majeraha.
Maandalizi yote yamekwenda sawasawa kabisa. Wachezaji wetu wote wako timamu isipokuwa kuna uwezekano wa kumkosa Kibu Dennis ambaye aliumizwa katika mchezo uliopita, lakini vile vile Sadio Kanouté ambaye naye aliumizwa katika mchezo uliopita na Israel Patrick Mwenda ambaye aliumia mazoezini siku chache kabla ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kwa hiyo hao ndio ambao wana hatihati ya kukosa mchezo wa kesho Alhamisi dhidi ya Namungo FC, lakini nyota wengine wote waliosalia wako tayari kwa ajili ya mchezo. Inaweza ikaonekana pengine wachezaji wetu mzuka umeshuka, morali imeshuka kwa sababu nafsi zao zimekuwa demoralized, yani zimenyong'onyeshwa kutokana na matokeo mabaya ya mechi iliyopita, lakini ukweli inakuwa ni kinyume chake. Wachezaji wetu wana shauku kubwa na mchezo dhidi ya Namungo, wana hamu kubwa na mchezo dhidi ya Namungo, wanataka kuonesha kwamba wao ni bora, waliteleza tu bahati mbaya. Na kwenye mpira wa miguu makosa ya mechi moja unayafuta kwenye mechi nyingine. Kwa hiyo makosa ambayo tumeyafanya kwenye mechi dhidi ya Yanga tunakwenda kuyafuta Kwenye mechi dhidi ya Namungo. Majonzi ambayo tumewapelekea mashabiki wetu kwenye mechi iliyopita tunakwenda kuyafuta katika mchezo unaofuata. Kwa hiyo wachezaji wetu wanatambua ya kwamba wanayo nafasi nyingine ya kwenda kuwafurahisha mashabiki wetu, nayo ni kupitia mchezo dhidi ya Namungo.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Wakati huu tunakwenda katika mapumziko mafupi, lakini nikujuze kwamba tutakaporejea tutakuwa tuna taarifa kuhusiana na ujio wa kocha mpya katika klabu ya Simba. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo ukiwa nami Moses Mohamed. Nilikwambia wakati tukielekea katika mapumziko mafupi kwamba tukirejea tutarejea tena pale pale Msimbazi, ambapo msemaji ama afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ally amesema wanatarajia kumtangaza kocha mkuu mpya siku chache zijazo, na hii ni baada ya kuachana na Roberto Oliveira maarufu zaidi kwa jina la Robertinho.
Tunakusudia kulimaliza hili jambo mapema sana kwa sababu tupo katikati ya ligi na bahati nzuri ni kwamba ligi itasimama baada ya mechi yetu ya kesho dhidi ya Namungo. Ligi itasimama mpaka tarehe 25 ambapo tutakwenda kucheza mchezo wetu unaofuata dhidi ya ASEC Mimosas, ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa tunataka kipindi kile cha FIFA break tuwe tumeshapata mwalimu, mwalimu ameshafanya mazoezi na wachezaji, ili tukiresume tu tuna ligi ya mabingwa Afrika, mwalimu awe tayari ameshazoea wachezaji, ameshawajua wachezaji na anaendelea na kazi. Kwa hiyo leo ni tarehe 8, tunakusudia kumpata mwalimu mapema iwezekanavyo ili tumkabidhi timu kile kipindi cha break ya FIFA, mwalimu akitumie kuwasoma, kuangalia na kuwafahamu wachezaji wake.
Kwa upande mwingine, Ahmed Ally ametoa pole kwa mashabiki wa timu yao baada ya kupoteza kwa mabao 5-1 dhidi ya watani wa jadi Yanga Jumapili iliyopita katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza tuwape pole mashabiki wa Simba Sports ambao kusema kweli nafsi zao mpaka hii leo bado zinavuja damu. Wamepata mshtuko kwa matokeo mabaya ambayo tumeyapata weekend iliyopita. Lakini tuelezane tu kweli ya kwamba haya ndiyo maisha ya mpira wa miguu. Kwenye mpira wa miguu kuna siku moja huwa yanatokea matokeo ambayo hukuwahi kuyadhani yangeweza kutokea kwa upande wa timu yako. Lakini tusitumie muda mwingi sana kwa kujadili kilichotokea. Past is dead and gone, yani yalopita yamepita na yameshakufa. Kikubwa zaidi tuangalie tunaamka vipi kuelekea mechi ijayo. Na hapa ningependa kuwakumbusha zaidi mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla ambao wamejikita kuyasema mabaya ya Simba kana kwamba imepoteza mechi 4 ama mechi 5. Ukweli ni kwamba tumepoteza mechi moja na tumepoteza alama 3 pekee. Yaani tumepoteza alama 3 pekee katika alama zaidi ya 90 ambazo tunazipigania katika ligi msimu huu. Yaani isionekane kwamba kufungwa magoli 5 pengine umepoteza alama 15 ama alama 20. Alama tulizopoteza ni 3 pekee. Na nasisitiza kwamba ni alama 3 nikiwa na maana kwamba bado tupo katika malengo yetu. Watu wote ambao tunashindana nao na wenyewe wameshapitia mkumbo wa kupoteza alama 3 na wengine zaidi katika mechi mbalimbali za ligi kuu.
Wakati Ahmed akiwa pole mashabiki wenzake wa klabu hiyo ya Simba, nao mashabiki wa timu hiyo wamesema wamesahau yaliyopita na sasa wana matarajio makubwa sana ya timu yao kuibuka na ushindi katika mechi ya kesho ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Namungo Football Club.
Mchezo wa kesho, sisi kama wana Simba tunahitaji mchezo wa kesho Simba wafanye vizuri kulingana na matokeo tuliyopata nyuma. Kwa kweli kila mshabiki wa Simba moyo wake kidogo hauko sawa, lakini kwa sababu yale ndo matokeo ya mpira na matokeo ya mpira yanaishia uwanjani, tunaomba tu wachezaji wetu watulie na baadhi ya viongozi watulie ili timu ipate matokeo.
Siangalii yaliyopita, naangalia yajayo. Kesho nakutana na Namungo na bado natakiwa mimi nipate pointi 3 ili nizidi kukaa kileleni. Mimi naomba Mwenyezi Mungu timu yangu ishinde. Hayo tuliofungwa na mtani ni kawaida, ile ni football. Ukijichanganya anakufunga, hata mimi mwenyewe na akijichanganya nitamfunga.
Kwa mechi yangu ya kesho na Namungo, nawahamasisha mashabiki wenzangu Wa Simba Sport Club, yaliyopita yamepita, yamepita, tugange yajayo. Ninachohamasisha mashabiki wenzangu kwa mechi ya kesho, tujumuike, tukusanyike, tuwape sapota viongozi wetu.
Simba siku zote kauli mbiu yetu Simba nguvu moja, na umoja siku zote ndo unaojenga. Kwa hiyo kesho tunaenda kwenye mechi, tunatarajia matokeo yenye kujiridhisha. Mtani ametuotea, tumekubali.
Walinzi watatu wa kampuni ya Samike Security iliyopo wilayani Geita wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumpiga rungu na kumsababishia kifo mfanyabiashara na shabiki mkubwa wa Yanga Alex Mayaya, wakimhisi kwamba ni mwizi katika usiku wa Novemba 5 mwaka huu baada ya kumalizika kwa mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo.
Siku ya tarehe 6 mwezi wa 11 majira ya saa 9 usiku, mshabiki wa Yanga marehemu ambaye ana umri wa miaka 40 na ni mfanyabiashara, baada ya ushindi ule wa Yanga alishangilia kupita kiasi na akanywa pombe za kupita kiasi. Baada ya kunywa hizo pombe akaenda kwenye duka lake lililopo eneo la Kilimahewa, Katoro, wilaya ya Geita, kwa nia ya kufungua hilo duka. Sasa alifungua hilo duka na akatoa matairi mawili ya pikipiki. Huyo mfanyabiashara alikuwa anauza vifaa vya pikipiki, lakini kwa bahati mbaya duka lile linaendeshwa na kijana wake. Kwa hiyo wale walinzi hawamfahamu vizuri, kwa hiyo wakahisi ni mwizi. Kwa hiyo baada ya kuhisi ni mwizi walimkamata, ambapo walipomkamata walimshambulia kwa kumpiga na rungu sehemu ambayo iligusa mshipa, ambapo ilipofika asubuhi, kwa bahati mbaya wale walinzi hata baada ya kumkamata kwa kumtilia mashaka ya wizi hawakumpeleka kituoni mpaka kulipokucha. Wananchi sasa ndio wanaomfahamu ndio wakagundua kwamba yule sio mwizi isipokuwa ni mmiliki wa lile duka. Kwa hiyo wakampeleka kituoni akapewa PF3, lakini alipofikishwa hospitali alifariki muda mfupi baadaye. Hili ni tukio gumu ambalo linahusisha na kujichukulia sheria mikononi, na mpaka sasa watuhumiwa watatu wamekamatwa ambao ni walinzi wa lile eneo na wanatuhumiwa kwa kesi ya mauaji. Lakini ukiangalia chanzo kikuu cha tukio hili ni kujichukulia sheria mikononi.
Uongozi wa timu ya Tabora United umetamba kwamba sasa unajivunia kuwa na kikosi chenye wachezaji wenye ubora wa hali ya juu akiwemo mlinda mlango John Nobo na kuwepo katika nafasi ya 9 katika msimamo wa NBC Premier League ikiwa na alama 11 ni jambo linalotia faraja na linawapa nguvu zaidi ya kuweza kupambana kuelekea katika mechi zijazo. Hayo yameelezwa na ofisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Thabit Kandoro.
Sasa hivi tutaanza kujipanga kwa michezo ya nyumbani ambayo kwa kutokana na ratiba kuna michezo kama miwili ambayo tunaweza tukacheza aidha na Simba na Mtibwa au Mtibwa, then tukatoka tena away kwenda kukutana na Mashujaa. Kwa sisi naweza nikasema kwamba tumejitahidi sana, tumejitahidi sana. Hatuko katika nafasi mbaya, tuna alama 11, tumefungwa michezo miwili. Ukitaka kuangalia kwamba mchezaji wa mwenye clean sheet ligi kuu ya NBC Tanzania anayeongoza, hakuna sehemu nyingine anayetoka zaidi ya klabu ya Tabora United, anatoka kwetu. Kwa hiyo kama anatoka kwetu, hili ni jambo la faraja kubwa kwamba una mchezaji kama John Nobo ana.
Na hiyo ndiyo tamati ya Mshike Mshike Viwanjani leo hii. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.